Unamlea mwenyewe ndio ananyombea ukilema ya Diamond. Did you speak kama ni kweli kuna kweli ndani yake?
Haina shida, kwani wote uliowalea mpaka leo umekwambia nini? Umekuwa nini minunge? Na kule umekuwa minunge? Hayo maneno ya kusakama, kubali kwamba kuna zama za kupasha moto kwenye gogo, kubali kuna zama za kumponya mtu. Ndio zama ya Harmonize imefika, kila mtu ana wakati wake. Mwache mtu. Maneno mafumo sitaki. Mimi sio mnafiki.
Sema kumbuka RAYVANNY naye mtu mbaya.
Aende ndio mtu mbaya.
Tumeona ile verse ya Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake, kumbe bwana alikuwa anachepuka kidogo na dada yetu Elizabeth Michael.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Bwana Vani na Elizabeth lile pigo siku
Kinini? Nini? Nini? Bibi nini? Ile ndio yeye katunga vile ile EP yake fanya nini? Iende, atashtua. Eliza ana nyota, ana nyota ya wanga. Umesikia vizuri? Ana nyota ya miogo pena wanafunzi. Sawa, lakini hamna kitu kama hicho.
Au unamtetea kwa sababu ni wewe ni mmoja ni bosi wako?
No, mimi kwa nini nimeongea vitu vyote kwa watu wengine? Mke wa bosi ndo nani? Bosi ndo nani kwenye maisha yangu sasa? Wewe unajua bosi ndo nani kwenye maisha yangu?
Lakini Diamond kaimba, Diamond kaimba.
Bosi wangu mimi ni pumzi, usubiri, bosi wangu ni pumzi, uzima, afya njema. Hamna bosi. Ilobaki ni platform ya malipo. Kwa sababu nafanya kazi ndo nafanya nini?
Yaani mpaka
Nalipwa.
kumbuka mpaka Diamond ameimba hivyo izakuwa ni
Sasa Diamond akiba yeye nani kwani? Yeye nani Diamond? Si bungo tu kama bungo zingine juisi natumiwa kwenye mparachichi, natumiwa kwenye maepo, nini?
kwa hiyo tunaweza kusema
Hakuna chochote, hiki negosho kama ndosho cha wimbo tu. Full stop.
clip hazipo.
Lakini kuna
Ilete.
Clip hazipo.
Ilete.
baadhi ya clip bana.
Anaongea semi, ilete hiyo clip.
Kuna baadhi ya clip alikuwa anaonekana
Msinichoshe. Tafadhali kama mmeshiba makande msinichoshe. Niko busy kwenye shughuli. Naozesha mwanangu leo.
Felicia kumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa, mtu ya watu.
Msalimie
Ndio vile.
Hatari na nusu.
Salimie majizo.
Huu mwaka nini?
Unatumia gari aina gani sasa hivi? Gari.
Mimi sina hata gari na kodi Uber.
Salimie majizo.
Unaona
Utaki
Na kodi Uber tu, sina gari.
funguo wewe. Funguo sio unakumbuka.
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana, ukaambia Aristote ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu.
Na nani?
Kwamba ashindane na Wema Sepetu achane nayo, ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari na Aristote?
Pambano la nani? Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
likitokea watu wanalitaka.
Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
Achanganya.
Hivi Dr. Kumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari.
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Kutoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu. Kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini, ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimemwona na gari, si kusema na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema bana alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Ilibidi kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu afu anakataa sasa.
Yeye ameokoka. Delelelelele.
Kwa kuokoka nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Delelelele. Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahali, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli.
Sawa, naomba shika
Huyu hapo mwanangu mtoto wa damu.
Uzesha tu, yani kumbuka safari unaona uzesha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Daya wewe.
Kwani usionyeshe kwa Chibu kwa Chibu.
Nani? Nchibu ndo nani?
Hata kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Fundi gereji anamfaa huyu.
Hata na Mziwanda.
Fundi gereji anamfaa.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Ni mimi nimetoa salamu tu hapa saizi.
Geuka basi kuone basi.
Usigeuke mwanangu. Hawana wote hapa palazo watafuta content. Hawana wote mpaka shume tu kande za shule hapa. Hamna tuambia wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa.
Kichaa kabisa, jina la chatu achana naye.
Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi.
Kwa kuna chuki na Mwijaku.
Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Bado tunakuomba radhi.
Nisamee kaka.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi ni meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema na discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline.
Si unaona?
Kama nani?
Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kama sumaku, uchafu wa sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu, tu enjoy, tufurahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwako wewe ni nani?
Unaona Dr. Kumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Ameanza vizuri yani amemkosha Kumbuka hatari.
Yaani mwaka kamko.
Mbona unarudi sana?
Dogo Janja.
Kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta afu wewe?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja.
EP yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri, inaenda habari na trend.
Lakini mbona ni EP ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
Eti sikia, kumbuka kwa uelewa wako mdogo, wewe unavyoelewa EP ni nini?
Nini?
EP ni nini?
Social media wangu mdogo naelewa nini?
Kwa uelewa wako mkubwa, EP ni nini?
Sijui hata wangu mkubwa. Ushanidharau, uniambia wangu mdogo. Leo nataka unijibu nini?
EP ni nini?
Sijui.
Maana watu wanasema kwamba EP ya Diamond ile sio EP, ile ni album kwa sababu tayari ishakuwa na nyimbo 10. Watu wanasema imeshapita kwenye extended playlist.
Shapita extended playlist. Extended playlist.
Sasa kwa uelewa wako
EP ndio hiyo standard playlist. Si maliza.
umesema,
Standard playlist imeisha. Hiyo standard playlist.
Okay, sawa. Diamond inasemekana anatoka na Zuchu na katika nyimbo yake na Nawaza alisema kwamba hawezi kuoa, anahofia sana kuchiti. Hivi nafikiri when Diamond haoi, na kama Diamond akioa, kitu gani ambacho kinaweza kika happen kwake kwenye biashara?
Anamuoa Zuchu Diamond.
Una uhakika?
Na ameshamuoa Zuchu. Kitu ambacho nyinyi hamjui.
lakini ameongea Sallam SK kwamba
Exclusive. Salamu nini bwana, vitu vyake anapopo kama ndio alifungwa na Bouncer na Diamond. Yeye alikuwepo.
hiyo ndio imefungwa lini mimi?
Utajua wewe mjini hapo na nyuma tokeo gani sio neno.
Bi Hadija mwenyewe tukimuuliza
Anajibu nini Bi Hadija na Yesu ndio wale mnyongaji na mchinjaji, hukumu yao moja, uuaji tu. Ndio imeisha.
na stori za mjini zinazosemekana kwamba Mama Dangote hampendi Zuchu.
Bakini hapo. Atajua mwenyewe kama mpende kitu kashaolewa. Maneno yenu tu hayo.
Uone kwamba hapo sasa ndoa ipo, kwa sababu pia hata nasikia Esma mwenyewe nasikia akubaliana na lile penzi la Diamond na Zuchu
Kwani yeye kaka yake au awalake?
kaka yake.
Basi abaki hivyo. Abaki hivyo.
Uone kwamba kama familia haimtaki kwamba hapo
Hamna, hayo maneno yenu tu. Mimi naamini Diamond anaenda kuwa mtu mzuri sana, anaenda kuwa mtu mkubwa, anaenda kuimarisha pendo safi.
unahisi wanaendana Zuchu na Diamond?
Unamwonaje Zuchu? Zuchu anajua mizungu, anaokota mizungu ule ndugu yangu. Zuchu kama Filipino. Ai, mama, ai.
Okay.
Hatari.
Sawa, na hii couple yetu ya Brianna na bwana Harmonize. Hii couple ndoa ipo kweli pale unavyoiona?
Sawa mjomba. Umesema?
Couple ya Harmonize na Brianna. Kuna ndoa kweli pale unavyoiona ile couple?
Labda itategemea. Sijajua bado. Naona watu wanaenjoy kwenye maboti tu bado.
Tegemeana nini? Ndio inatakiwa ifungue kwenye yacht.
Na Mungu mkubwa, mimi ndo nitakuwa MC.
Na Billnass na Nandy unaona wanaenda kudumu kweli kwenye mahusiano yao.
Yeah, wanaenda kudumu kwa sababu ile ni true love afu anytime ya muda mrefu. So Billnass anampenda sana Nandy. Unajua vizuri eh? Billnass shemeji yetu. Tunamwambiaga ukweli. Lazima aoneshe true love kwa dada yetu Nandy. Kwa sababu tunaweza tukamfungia duka pale bila kujijua. Unasikia vizuri eh? Anampenda. Mimi penzi lao nimelipenda na nimewapongeza kwa kuvalishana pete mbele ya wazazi, heshima nzuri nimependa.
Mimi leo natamani Dr. Kumbuka utusaidie. Bobrisky bana anataka kuja Bongo, alafu anataka kutafuta, anataka mtu wa kuongea naye.
Hayo mambo siyataki jamani. Hayo mambo siyataki. Mimi ali Uislamu dini, Uislamu nadhifu, si safi. Hayo mambo siyataki. Msije nikanifanya nikasoma surati Teketea, surati Zuba.